Mara nyingi huwa napenda kupiga story na mwanangu wa kuitwa Philbert Kaheta, na sometimes huwa mnampata kwenye On Trending ya SamMisago TV. So huwa tunapigiga stories nyingi sana. By the way, mwanangu anapenda sana wasanii kutoka Nigeria, lakini pia anapenda sana muziki wa Nigeria. So unaweza kukuta anapiga story, yani anakuelekeza vitu fulani hivi vya Kinigeria kama vile kazaliwa kule, ushansoma. Yeah, so iko hivyo. Na kabla ya Harmonize hajaposti hichi ambacho nakwenda kukusogezea muda sio mrefu, jana nilimwambia by the way kwamba hivi unafahamu kwamba hiki na hiki kinaweza kikasababisha hiki, akaniambia wewe, mimi siamini, labda tu ni wewe mwenyewe na mambo yako, yaani ukipuyanga basi unakuwa umepuyanga. Karibu sana kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, alafu sogea pembeni kuna alama ya kengele, iguse pia kwa ajili ya kuweka notification on, unakuwa umetisha bana. Story kubwa kwa wiki hii hapa ni ule mkono ambao Harmonize alikataliwa kupokelewa na Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz, na hiyo kutokana tuna kuhusishwa kuwepo kwa tofauti baina yake pamoja na Sallam SK. Sasa huku na kule, maswala yakiwa ni mengi sana, kila mtu akitaka kufahamu kuhusiana na nini sababu ambayo ilipelekea Sallam SK kukataa kupokea mkono wa Harmonize. Umeona hakuna ambaye amefahamu, lakini tu watu walikuwa wakihusisha bana, pengine kutokana na zile tofauti zao, mbona wamekutana mara kibao tu, walikutana benki, walikutana kwenye deals kibao, mbona hawakupeana mkono? So Harmonize why amemkuta Sallam SK msibani ndo ampe mkono? Huo unakuwa ni uswahili tu. Umeona? Yeah. Anavaa ngozi ya mbuzi kumbe chui. So ni maneno ambayo kila mtu anakuwa anaongea la kwake. Hivi unaweza ukaamini kwamba umaarufu unaweza ukaua talent ulionayo? Yaani umaarufu ule ustaa na nini ukaua kipaji ulichonacho? Inawezekana. Bana, story kubwa kwa sasa hivi ni ile post ya Harmonize kupitia Insta story yake ambapo ameposti maneno yanayosomeka "Fame can serious kill your talent, please remember that." So haijafahamika ujumbe ni wa nani, lakini inaonekana kama vile ni kidongo gizani. Je, linakwenda kwa Diamond Platnumz ama ni gani? Kwa sababu Diamond Platnumz na Rayvanny wana ngoma inaitwa Maboko, so kuna baadhi ya watu wamejaji kuhusiana na tungo, lakini pia aina ya muziki ambao wameufanya. Umeona kuna watu wamesema tofauti tofauti, kina Mwijaku kina nani, kwamba Diamond umaarufu bana usikufanye ukawa unafanya tu vitu havieleweki, ngoma gani hiyo? So ni baadhi tu ya comments kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti. Na je, ni kweli kwamba umaarufu unaweza ukaua kipaji chako kwa asilimia ngapi? Nidropishie kwenye comment hapo, then nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MIC, Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi. I go by the name Rama. Enjoy.